Au Red Tabara ndi mmoja na M23, ndi mmoja na RDF. Maana yake Burundi haitakuwa salama sana. Nenda kwenye bonde la mto Ruzizi, Burundi imejaza askari kule kama utitiri. Ni miaka miwili hivi sasa toka serikali ya Burundi ifunge mipaka yake na nchi ya Rwanda. Serikali ya Burundi sasa ni miaka miwili imefunga mipaka yake na nchi ya Rwanda. Serikali ya Kongo haina hata ndoto ya kufunga mipaka. Serikali ya Kongo haifikiri wala haitafunga wala ni kitu ambacho hakitatokea mpaka wa Kongo na Rwanda kufungwa. Waweza kujiuliza, ni Kongo ndiye ambaye anategemea sana Rwanda, kwa hiyo anaona akifunga mipaka yake na Rwanda atakuwa amekosa vitu vya maana, Kongo itahangaika, au Rwanda inakuwaje? Rudi pale pale, ni moja kati ya vitu ambavyo usivitegemee kutokea, mipaka ya Kongo kufungwa na Rwanda. Hivyo havitakuwepo. Kwa sababu gani? Ni moja kati ya makubaliano ya sirisiri yaliyofanyika, lazima mipaka izidi kuwa wazi. Kwa hiyo Mkongomani aende Rwanda anavyotaka, Mnyarwanda aje Kongo anavyotaka. Hilo nalo ni amina. Ndio maana Wakongomani mlipiga kelele mnavyojua. Monsieur le President, fermez des frontières. Mr. President, close borders please. Mr. President, close borders. Nothing happened. Hakuna kitu kilichotokea kwa sababu haiwezi kufungwa mipaka. Jiulize Burundi ambayo hajaanza kupigana na Rwanda, miaka miwili mipaka imeshafungwa kwa kujilinda. Kongo inayopigana sasa, Burundi inayojilinda imeshafunga, Kongo inayopigana inayojitetea hata kufunga. Sasa South Africa vikosi vyake vimekwisha kuanza kuingia, ni vikosi vya kisasa sana, silaha za ukweli. Burundi, Tanzania, Kongo, hawa watu wamewahi kuwa na ujirani mwema sana, ujirani ambao sio wa kawaida, wa mapenzi ya ajabu. Hakuna mkongomani amewahi kufungwa Tanzania kwa ajili ya vitendo vya uhalifu. Wanafungwa tu kwa ajili ya vitendo vya uhamiaji. Unakuwa una mapapie, unaishi Tanzania una mapapie, ukifungwa maana yake Tanzania wanakuachia. Ukijieleza umeweka 200,000, mimi ni jirani bwana, hawatakwambia rudi kwenu Kongo, wanakuachia. Wanajua hawa ni jamaa zetu, sio watu wabaya, sio wakorofi Wakongomani. Yani Tanzania inaielewa Kongo vizuri na Wakongomani kama vile walivyo Watanzania ndani ya Kongo wanaeleweka vizuri, wanaambia oh, Kiswahili chenu bwana, ninyi wasema Kiswahili hivyo tu. Ni watu wanaojuana, ni wazuri sana. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo bado Tanzania lazima alinde ukweli wa biashara alizonazo na Kongo ili kuhakikisha kwamba yale mahusiano ya kibiashara yanaendelea kudumu, kwa maana kila rais anakuja na la kwake. Ni kwamba iko barua ambayo iliokotwa tarehe 26 kwenye milima ile ya kule juu, milima inayoinukia, milima karibu na Minembwe. Barua hiyo manake iliokotwa na katika zile pilikapilika za wazalendo na watembea kwa miguu, lakini hawakueleza ni nani waliokota, ila ni barua waliokota wao, ambao barua hiyo mkanda wakaona ni kama mawasiliano yalikuwa yanafanyika kati ya Masunzu ambayo yuko upande wa M23 na nani na ndugu Masunzu Pacifique ambaye ni general ndani ya FARDC, lakini pia na Makanika ambaye yuko upande wa M23. Na kontena ya barua hawakuisoma, wanaona barua ile kilichoandikwa mle ndani, manake kuna mawasiliano ya karibu yanayofanyika kati ya Masunzu na Makanika, na plus zilizopo ni kwamba Goma ianguke. Manake mazungumzo yanaonyesha kwamba mipango ya kuangusha Goma. Sasa hayo ni mambo ambayo ni ya kufikiria, na mpango wa M23 sio tu kuishia wapi Goma. Mpango wa M23 ni kuendelea Nord Kivu, Sud Kivu, Katanga, ikiwezekana Manyema, Otuwele. Watakapokuwa wameshindwa hapo, ndio ile inayoitwa balkanization kama hujui. Maana yake watakapokuwa wamekamata mikoa hiyo, wakiamua wanaweza wakasema bwana, tuishie zetu hapa, na kwa hiyo tuanze sisi nchi yetu hii imeenea. Yote inawezekana, yote inawezekana. Ni sawasawa hata na kukamata tu Nord Kivu, Sud Kivu, akasema ah, mbona Nord Kivu, Sud Kivu ni kubwa kuliko Burundi, ni kubwa kuliko Rwanda, nchi hii. Sasa vitu hivi Wakongomani mnatakiwa muwe mnaviangalia kwa macho ya kiusomi, msiangalie tu kwa macho ya tutakimbia vita, wamepigwa, wamekufa, wanani wamekuja. Unaona hata sasa hivi Tanzania hata kama itawasaidia, South Africa itawasaidia, Burundi itawasaidia, kama ninyi ambao mnaokuja kusaidiwa hamwezi kujisaidia, hata wanaokuja kuwasaidia hawatawasaidia, na hata wakiwasaidia msaada hautafika kwa kiwango, bado watachoka, kwa maana anayekuja kusaidia anahitaji kuona kwanza jitihada zako wewe. Hata kama Mungu Amesema na nchi hizi zije upande wenu, zitete nanyi, wasimame na ninyi. Kama hamtasimama, baraka hata kama ikija, Mungu hata kama atafungulia milango upate wa kukusaidia, haitasaidia chochote. Sasa Mungu ameshaleta majeshi ya kukusaidia, kazi yako ni kwenda nayo majeshi sasa kwenye vita.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.